Nikaona watu kadhaa wakawa wameiba amani ya Tanzania, wakawa wanakimbia nayo mbali kabisa, mbali kabisa. Nikaona wanavuka mipaka ya Tanzania, wanakimbia na ile amani wa ng'ambo ya pili. Nikauliza Mungu, nini hiki? Nini hiki? Mungu akaniambia, hii ndio amani mliokuwa mnajivunia. Hii ni amani mliokuwa mnafurahi siku zote na watoto wenu na uzao wenu. Sasa kuna watu wametumiwa na shetani kuiba amani ya Tanzania ili mfanane nao, mfanane na wale wengine wanaolia usiku na mchana. Baada ya kuona wale watu wamevuka ile mipaka ya Tanzania, walipovuka ng'ambo ya pili, nikaona watu wanakula, watu wanakunywa, watu wanafurahi, wanasherekea kwamba tumewaweza, wametuweza, yani na sisi tutalia kama wao. Nikaona watu wakifurahi na kusherekea na kupiga mangoma na miziki, wanacheza na kunywa pombe, lakini wakifurahia kwamba na wao sasa watafanana na sisi. Nikawa nimerudishwa nyuma kidogo, nikakumbuka baadhi ya nchi mbalimbali zinavyoteseka. Nikawa nakumbuka Kongo, nikawa nakumbuka nchi mbalimbali zinavyoteseka, zinavyo vita kila siku. Kenya hakuna utulivu, lakini nikawa naona watu kumbe walikuwa wanaisagia meno hii amani yetu ya Tanzania. Ni wakati ambao nilipoendelea kumuuliza Mungu, unanionyesha watu hao wanaiba amani, wanakimbia nayo, wanavuka mipaka ya Tanzania. Baada hapo naona watu wanafurahia, wanakula na kunywa, wakifurahia ile amani ilivyoibiwa ya Tanzania. Na tulikuwa tunajivunia kwamba Tanzania ni mahali ambapo kisiwa cha amani. Tanzania ni mahali pa amani. Ukitaka amani njoo Tanzania. Tulikuwa tunajivunia mambo mengi, lakini Mungu akaniambia, nikasikia unabii wa kimbingu kiniambia, waambie watumishi wa Mungu wote, kuanzia mimi Prophet Nyundo, wewe Prophet unanisikiliza, apostle, mchungaji, nabii, mwalimu au mchungaji, una sababu ya wakati huu kuomba Mungu. Tuombe kwa pamoja kwamba Mungu atupe urejesho. Mungu atupe urejesho wa kile kilichoibiwa, kilicholiwa na tunutu na palale. Tunatakiwa kurejesha kama sisi manabii, kama sisi ni mitume, kama sisi ni wachungaji, kama sisi ni wainjilisti na watumishi wengine. Tunatakiwa turejeshe kilicholiwa na palale na tunutu na madumadu. Amani yetu imeibiwa. Nikaona, nikasikia maumivu ndani ya moyo wangu, nikasikia kurejesha. Sasa tunatakiwa kufanya mambo ya urejesho, kurejesha amani iliyoliwa na palale, kurejesha amani. Sasa mimi mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa neema ya kuona haya katika ulimwengu wa roho, na usisahau kwamba mimi ni yule Prophet Nyundo, Nabii Nyundo, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ananitumia kwa ajili ya maono ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania na ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini Mungu akubariki. Tuendelee kuibeba nchi yetu, tunaipenda nchi yetu, tuirejeshe nchi yetu katika jina la Yesu. Amen.